Wakati serikali ikitangaza kupanda kwa bei ya mafuta hapo Agosti 2 mwaka huu, wadau mbalimbali pamoja na wanasiasa wamelalamikia hatua hiyo na kuitaja kwamba ni chanzo cha kupanda kwa gharama za maisha. Siku kadhaa zilizopita, EWURA ilipandisha bei ya mafuta kutoka bei ya shilingi 2800 na kuwa 3300 kwa lita, jambo ambalo limesababisha nauli kuongezeka kwenye vyombo vya moto na hatimaye kuja kuathiri gharama za maisha. Katika mkutano wa hadhara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kijiji cha Ilembula wilayani Wanging'ombe, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe Rose Mayemba amesema hatua hiyo ya kupandisha bei ya mafuta itasababisha wananchi kuingia kwenye mkwamo wa maisha kwa kuwa gharama za bidhaa nyingi zitapanda bei.
Nadhani hili tatizo sio lao, lakini bei ya mafuta ikiongezeka, gharama ya maisha inapanda juu zaidi. Mtapanda magari kwa bei kubwa, sukari itasafirishwa kwa gharama, kwa hiyo na yenyewe itapanda bei, kiberiti kitapanda bei, maisha kwa ujumla wake yatapanda bei.
Kufuatia Chadema kutokufurahishwa na mwenendo wa biashara ya mafuta nchini, wakazi wa mkoa wa Njombe akiwemo ambaye pia ni bodaboda wanasema kupanda kwa bei ya mafuta na wakati mwingine kuadimika kumesababisha kupanda kwa gharama za maisha, huku wakitaka serikali kuweka ruzuku ili kushusha bei.
Maisha yako juu kwa sababu kupanda kwa mafuta kunaathiri kila kitu, kuanzia vyakula, kwa hiyo usafiri. Kwa mfano kama si bodaboda, unakuta ulikuwa unaenda sehemu ya buku ya 1000, ukienda leo hii kwa mafuta hayo ya shilingi 2000, 3200, unakuta ina cost. Ukienda mara mbili mara tatu unakuta umeweka mafuta ya 3000 yamekuja kuingizia 6000, 5000.
Jikimu yeye na familia yake, alafu wakati huo bado atafute hiyo ambayo sasa imeongezeka kwa ajili ya kodi ya serikali. Itakiwa kwamba huku chini waendeleze kufanya kuongezea kipato cha.
Mwenyekiti akihoji kupanda kwa gharama za mafuta na athari zake kwa jamii. Chama hicho kupitia kwa katibu wa mkoa Baraka Kivambe na Rosi Mbala, mwenyekiti wa BAWACHA wilaya Mbarali katika mkoa wa Mbeya, pia wametaka wananchi kuhoji matumizi ya michango ya maendeleo wanayoichangia.
Tutoe mchango. Kama mchango ni shilingi 2000, ulizeni mradi unagharimu kiasi gani na watu tuko wangapi na kwa nini iwe kiasi hiki, na mwisho mwambie wawasomee mapato na matumizi.
Hii tunaongozwa na chama kimoja, lakini leo hii tunanunua kilo ya sukari shilingi 3500 na sehemu zingine shilingi 3000. Leo